Juu sasa hawa kijana, huyo mmoja, iko mmoja alikuja akanifungulia roho. Akaniambia mzee yangu ndio alimharibia mambo yote. Juu alikuwa analala na yeye, huyo kijana alikuwa amekuwa mkubwa. Alikuwa analala na yeye na alikuwa analala na bibi yake.
What? Aliingia kwa familia ya wenyewe,
Kwa familia ya huyo kijana walianza na yeye.
alianza
Akakomaa sasa akakuwa ameoa. Akioa alikuwa analala na bibi yake. Juu akioa yeye ndio alimpelekea mahari.
mzee wako.
Mzee yangu.
But huyu kijana alikuwa girlfriend ya mzee wako, gay shoga.
Ya mzee yangu.
Mzee wako akamsaidia kulipa mahari.
Kulipa mahari.
Kulipa mahari akaanza pia kulala na bibi yake.
Akaanza kulala na bibi yake.
We. So mzee wako alikuwa shoga mkubwa.
Alikuwa mbaya.
Sasa huyu kijana alikuambia nini?
Aliniambia mzee yangu ameharibu kwake. Sasa nikamwambia vile mimi nilitoka huko, mimi sitakagi kusikia maneno yake. Sitakagi hata hatujawahi kutana na hivyo.
Hey guys, vipi watu wangu wa nguvu, karibuni sana and this is Bob Shakwila Show. Niko hapa and as you can see I'm here with a mom whom I call my mother, right? Niko hapa nako na story mzuri sana, angependa kuchanua msichana pale nje. Pia kama uko kwa ndoa, we ni mama wa umri pia hii ni nafasi mzuri sana umepata kusikia moja kwa moja kutoka kwake. And I tell you people, here you share your story free of charge to the rest of the world. My people, keep on subscribing. I value you so much and I appreciate what you're doing. I can't take you for granted. Asanteni sana for making us reach 35,000 subscribers. Tunaelekea 40K pamoja, tuweze kusubscribe, tuweze kuungana kama jamii. Welcome to my show and this is Bob Shakwila Show. Karibu sana mama.
Asante.
Na ningependa sana ujiintroduce kwa majina tu, utupatie background kidogo yako, si ndio, kabla hatujaenda kwa swala kuu la siku hii ya leo.
Mimi naitwa Monicah Wangare kutoka Jabini.
Jabini Monicah Wangare. Nono ni mama mwenye nguvu. Tuambie sasa leo mambo ni yapi umetokea, watoto wako ni wangapi, familia kidogo?
Mi niko na watoto watatu na nilikuwa nimeolewa lakini tukawachana na mzee juu ya mambo yenye nitamwaelezea. Sasa mi niliolewa nikiwa mdogo kwa miaka 18.
18.
Sasa kwenye niliolewa, huyo mzee tulikuwa tunafanya naye kazi ya kulima, tulikuwa tumeandikwa na brother yake. Kulima, yeye alikuwa anakamua na mimi nalima. Sasa wakati ule tulioana, nikapata mtoto ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ya tatu hakukuwa na shida mbeleni. Lakini alikuwa na mambo alikuwa anafanya, lakini mimi sikukuwa naeleza na jieleza sana, sikukuwa najua. Juu wakati ule tulikuwa tunakaa na yeye, tulikuwa na nyumba ya rumu tatu. Sasa jioni tukiingia kwa nyumba, iko wazee walikuwa wanakuja kumtembelea kijana tu wadogo kama miaka 13, miaka 14. Sasa sikukuwa najua vile ilikuwa inaendelea. Walikuwa wanakuja, akaniambia wamechelewa, hawataenda, watalala.
Wazee.
Wa kijana kutoka miaka 13, 14, 15 walikuwa shule.
Vijana tu rika yake.
Vijana kidogo.
Wadogo.
Ya alikuwa mzee sasa siku hiyo.
Vijana wanakuja kumtembelea.
Vijana wadogo wa miaka 14, miaka wako ya 8, 7, form 1, form 2. Sasa mimi sikukuwa najua yenye inaendelea. Juu mbeleni mimi nikienda huko kasi nilikuwa nimetoka pahali pengine. Sasa ground yake sikukuwa namjua. Sasa tukaolewa, akanioa, nikakuwa na watoto watatu. Kutoka hapo mtoto ya tatu akaniambia nifungwe juu kwa vile maisha imekaa.
Ukatie hapo kwa mambo ya kuzaa.
Sasa mimi nikaenda nikafungwa, nikafungiwa Kijabe.
Unafungwa aje? Kuna msichana ajui kufungwa ama
Ni sasa unaenda unatolewa hiyo mambo ya kuzaa, huwezi zaa mtoto mwingine.
Family planning
Family planning ya kufungwa.
yako ilikuwa ya kufungwa.
Nilifungwa kabisa. Nilikuwa na watoto watatu. Nilikuwa mdogo juu nilikuwa na miaka kama 25 hivi.
Oh.
Nilikuwa mdogo. Sasa sikukuwa najua, hata mimi sikukuwa najua ati nikifungwa nitakaa miaka yote bila mtoto.
Miaka. Wa, hii kufungwa unawekwa ile kitu ndani ama wana?
Unakatwa, unatolewa mpaka, unakatwa, hakuna kuzaa tena.
Mhm.
Sasa wakati ule nilienda hospitali, ndio waliniambia, wakaniambia ukifungwa hutapata mtoto maisha yako yote.
Mhm.
Sasa juu mimi nilikuwa mdogo nikakubali na nikafungwa.
Mhm.
Sasa wakati ule tulienda nyumbani kama miezi 6 tulikaa mzuri. Lakini kutoka hapo akaanza kuniambia mimi kwa kuonana kimwili nimekuwa baridi.
Wewe.
Mimi sasa nimekuwa baridi, simtoshei hiyo sina joto ya kumfanyia yenye anataka.
Mhm. Hauna joto. Mhm.
Sasa akaanza kuleta wamama, ananiambia nilale hapo kwa kiti, yeye analala na bibi kwa kitanda.
Mhm.
Sasa wanalala, lakini kulienda hivyo. Saa zingine saa ile hana bibi, analeta kijana, anakuja na hawa vijana. Kwa hivyo mimi sikukuwa najua ati wakilala wanafanya hiyo vitendo ya kuonana mzee na mzee.
Analala na vijana. Ushoga.
Sikukuwa najua juu nilikuwa sijawahi sikia hiyo, lakini kulikuwa 1992 hivi.
Hii imekuwa mwaka gani? We.
Sasa hiyo maneno haikukuwa imeenda sana.
Mhm.
Sasa baba yake alikuwa analeta shida sana.
Baba ya mzee.
Baba ya mzee akiona hawa vijana anawafukuza. Sasa mimi namuuliza, unafukuza watoto ya wenyewe na ni kuchelewa. Sasa yeye alikuwa anajua, lakini mimi sikukuwa najua.
Mhm.
Tulikaa bila hivyo. Sasa ilienda wasi. Juu ananiambia we enda, we baridi, hata hakuna mzee anaweza lala na wewe. We sasa una kitu.
Mhm.
Sasa hiyo maneno ikaendea, naleta wazee wanalala na hawa, mimi nalala kwa kiti.
Yaani mzee wako angefanya tendo la ndoa like having sex na wanamume mbele.
Na wanaume mbele yangu.
Mhm. Anasema we ni mbaridi.
Mimi ni mbaridi.
Mhm.
Sasa tukaenda hivyo mpaka wakati ule ulifika.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nalala kwa kiti, hawa wanalala kwa kitanda.
Mhm.
Kukafika wakati watoto yangu wananiuliza, na kwa nini mama unalala kwa kiti na baba analala na wazee kwa kitanda? Mimi nawaambia juu hawa wazee wamechelewa kuenda kwao, nikaona ili walale na baba yao, mimi nilale kwa kiti.
Angelala na hata wazee wawili. Wa?
Isi analala katikati.
Mm.
Sasa mimi nikisikia baridi, nikisikia ubaya sana, ananiambia tutakuchongea kama siku saa ile wako wawili. Ananiambia watanishongea, mimi nilale mwisho, wala huyu mwingine alale mwisho na yeye alale katikati.
Hiyo usiku ulikuwa unaona wakifanya kitu.
Unajua sasa mimi naweza bari.
Mhm.
Mimi sikukubali, nilikataa.
Mhm.
Sasa nikaona juu mimi ndio baridi, mimi niende nimuondokee aendelee na maisha yake.
Mhm. Eh.
Sasa mimi nikaondoka nikaenda. Na juu sikukuwa na kitu, sikukuwa na pesa, sikukuwa na hata nini, nikaenda Gilgil.
Mhm.
Sasa huko ndio nilienda nikaandikwa kwa ba kuuza.
Kwa baa.
Nikauza, nikauza. Sasa nilipata shida wakati ule nilikuwa natoka huko na kuja nyumbani. Nikapata accident. Nikavunjika mguu, nikapigwa upande ya right. Mguu, matiti, hata ukiniangalia kwa uso unaona niko na nini, na hiyo ilitokea siku hiyo. Nikakaa kwa mwezi moja na nusu kwa hospitali. Nikalipiwa, nikatoka. Sasa wakati ule nilitoka, nyumba ilikuwa imefungwa, sina pahali ya kukaa. Nikapewa na rafiki yangu pahali ya kulala masiku kidogo, ndio nitafute pahali ninaweza nini fanya kazi.
Mhm.
Singeweza kufanya kazi juu mguu ilikuwa inauma, matiti inauma. Pilika pilika tu hizo nikapata mzee. Tukakaa na yeye.
Mhm.
Tulikaa naye kidogo, tukakaa naye miezi 6. Wakati ule nilirudi kwa kliniki juu nilikuwa naenda kliniki ya mguu, nikarudi kwa kliniki.
Mhm.
Wakaniambia kilo yangu imeenda chini sana. Wanataka kunipima HIV.
Mhm.
Wakati ule walinipima wakakuta niko na HIV positive.
Mhm.
Wakanipeleka kwa darasa, wakaniambia niko na mzee mgeni.
Na uko na mzee mgeni.
Sasa nikaanziwa dawa.
Wow.
Wakati ule nilianziwa dawa, shida ilikuja hapo. Juu mzee anasema mimi ndio nilikuja na hiyo ugonjwa. Akanifukusha sasa. Sasa sikukuwa na nini. Sasa nilianza kukaa huko.
Na hao watoto uliacha kwa ule mzee mwingine mwenye alikuwa shoga.
Niliwacha kwa huyo mzee. Sasa mimi nikakaa maisha hiyo mpaka siku ile sasa nilikuja pande hii. Juu sina kazi, sina mzee, sina kitu. Sasa nikakuja hapa, mimi hapa kuna mavibarua, naenda kwa shamba, lakini kukinyesha mimi siwezi enda. Juu mguu ukisikia baridi unaanza kuuma. Matiti ikisikia baridi, hata saa hii ukiniangalia nimevaa sweta kama 5 juu ya baridi.
Hata show ikianza nilikuita mkubwa, pole sana.
Ni sweta, niko na sweta mingi juu ya baridi. Kukiwa na baridi siwezi fanya kazi. Sasa mi naona hiyo maisha imenilemea sana.
Imekulemea sana. Asante sana kwa kutudokezea chenye umefanya, umetudokezea like the episodes of your life. Kwanza mume wako wa kwanza alikuwa shoga. Unaelewa shoga ni nani?
Sasa nilijua. Sasa nilijua.
Mimi nataka nikuulize swali. Hata kama uliolewa na miaka 18 na huyu mwanamume ukiangalia nature yake from your story alikuwa shoga. Kuna msichana hapa nje nataka uongeleshe, tunaongelesha huyu msichana mwenye ako kwa relationship. Heri yako ilikuwa open. Siku hizi watu wako kwa ndoa, wanaume ni mashoga na wako na mabibi kama cover up kufunikia tu. Hawajui signs ni gani, si ndio? Wewe huyu mwanamume akikuja kukutongoza ukiwa mama, si ndio? Ukiwa pale miaka 18, hukukuwa na any shauku ama alionyesha nini yenye ungeweza kusema huyu ni shoga? Ama sasa ukiona kijana hivi utajua huyu ni shoga?
Unajua siku hiyo hawakukuwa wana nini, wanaonesha dalili. Hawakukuwa wanaonyesha. Tena ujue wewe umeenda pahali pageni. Hakuna mtu unajua. Watu hapo walikuwa wanamjua, lakini mimi sikujua. Lakini hakukuwa anataka kuona nikisimama na mtu. Hata kama ni mama, hata kama ni watu yao, hakukuwa anataka. Alikuwa anataka nikae peke yangu.
Juu atakuambia.
Juu ataniambia.
Hukuwahi sikia fununu huyu mtu mwenye amekuoa ni shoga?
Sasa ningesikilia wapi? Hataki utoke peke yako. Kwa nyumba ukitoka mnaenda na yeye. Kila kitu anaenda ananunua sukari, ananunua unga, analeta. Hata nguo ananunua anakuletea kwa nyumba. Hakuna kuenda.
Mi nataka uniambie kitu moja ama mbili yenye utuambie yenye alifanya ukajua ni shoga. Tuambie hiyo siku nini ilifanyika mpaka ukakuja gundua, hey, kumbe analalanga na hawa wanaume. Maanake ulikuwa unaona tu wanaume wanakuja kwa kitanda, hujui kama ni mashoga. Niambie hizi incidences kama tatu, maanake zilifanyika kama mara ngapi hivi?
Ilifanyika mara mbili, mingi.
Mara mingi, tuambie kama tano. Siku ya kwanza nini ilifanyika, siku ilianzaje, aliendaje, na ukajua hey, kumbe wamelala na huyu na wamefanya ile sex, wamelala pamoja.
Moja ilikuwa wakati tulikuwa kwao. Baba yake alikuja akatufukuza. Akamwambia kama utakuwa unaleta hii wazee wa vijana hapa, utakuwa unakaa hapa kwangu. Tukafukushwa, tukatoka kwao, tukaenda kukodesha, kupata nyumba ya kukomboa. Sasa wakati ule tulienda huko, wakaongea na mzee mwingine, akatupea pahali ya kukaa kwa room tatu, kwa nyumba ya room tatu. Sasa tulikuwa mimi nalala ile na hawa tunakaa kwa table room, wanaenda kulala pande. Sasa mimi asubuhi namuuliza, kwa nini unalalaga na hawa kijana na ni wadogo? Wanaamka asubuhi wanaenda shule. Wanaenda. Sasa ndio nilikuwa namuuliza, na hawa watoto juu ni wako na mama yao, unawaambiaga aje? Akaniambia ewe makelele makelele saa yote. Sikukuwa najua. Sasa kwenye nilikuja kujua, wakati ule tulitoka huko tulipata kwingine ya kukaa. Sasa tulikuwa mimi nalimia kwa shamba, unajua sasa kijana anakuja kumsaidia. Hapo ndio nilijulia. Juu huyo kijana siku moja akaniambia, mama, baba alikuwa ananiambia, sio alikuwa tunamuita baba tu. Hata watoto, unajua sasa watoto wangu ni wakubwa kidogo. Sasa tunakuwa tunamuita. Akaniambia, baba, Jana aliniambia nitoe suruali, ako na kitu anataka kuniambia.
Mm.
Sasa sio mtoto yangu, kijana tulikuwa anamuita baba juu ya heshima.
Ana mtoto wako. Mm. Au. Mhm.
Sasa ndio nilimuuliza, alafu akaniambia, akanifanyia vitendo baya.
Alimfanyia aje?
Alimfanyia, alimtoboa na huko nyuma.
Huko nyuma.
Sasa juu nilijua, nikamuuliza. Nilichapwa. Alafu akachukua hiyo kijana akampeleka hospitali. Kutoka
Yeye mwenyewe ndiye alimpeleka hospitali.
siku hiyo hatujakuwa tukiongea maneno hiyo. Mimi nikakasirika nikaenda.
Mhm. Hiyo ndio ilikuwa mara.
Sasa hapo ndio nilijulia. Sasa wakati ule nilitoka huko, watu ndio walikuwa wananiambia, hey, we ulijaribu kukaa, huyu anaendaga na wanaume, atosheki na wamama, anatoshekaga na wanini, na vijana.
Wow. Mm.
Hata wengine walikuwa wananiuliza, na watoto unatoaga wapi?
Mm.
Juu anatakaga nyuma. Lakini mimi hajawahi niambia mambo ya nyuma.
Mhm. We mwenyewe hajawahi kuuliza
Hajawahi niuliza hiyo ya nyuma.
na mjawahi fanya naye vitendo na nyuma. So hiyo ilikuwa kisa cha kwanza kufanyika, ukaogopa, akakuchapa. Ingine?
Sasa unajua sasa wewe ukiona hivyo si kwenda tu.
Mm. Mm. Kitu ingine yenye maybe siku ingine yenye alilala na mtu ukajua, he, tupatie kama tano hivi.
Unajua sasa wakati tumelala na yeye na niko na kwa kitanda na huyo kijana amekuja ananiambia huyu tutamsongea, we ulale hapa mwisho, sisi tulale pamoja.
Mm.
Ninamuuliza, kwani mama ameolewa anaweza lala na mwanamume mwingine kwa kitanda?
Mm.
Sasa hiyo ni shinda, sasa hiyo ni vita.
Mhm.
Asubuhi napigwa, ananiambia nilikwambia wewe utakuwa unalala kwa kiti.
Mm.
Hawa ni warafiki yangu na siwezi watupa juu yako. Wewe ndio utaenda, hawa watawachwa.
Mm.
Sasa alikuwa amezoea hivyo. Mimi nalala kwa kitanda, kwa kiti, analala kwa. Hata nilikuwa nimezoea. Wakikuja nikiona wamekuja nao, amewanunulia kila kitu, anakuja tunapika, wanakula.
Mm.
Mimi naenda tu kulala kwa kiti.
Ulikuwa ushazoea kukaribisha mashoga.
Nilikuwa nimezoea juu sikukuwa najua.
Nasema sasa vitendo vyenye vya ushoga vyenye alifanya kwa macho yako, ukaona yenyewe hapa amefanya hivi. Mm.
Unajua sasa wamelala kwa kitanda.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Na juu sasa mimi niko kwa kiti. Si nasikia.
Mm.
Nasikia wanatigisa tena. Hiyo kijana aliniambia, alimwambia atoe suruali, anamfanyia hiyo maneno. Sasa huyo ndio alituma nijue kabisa.
Mhm. Na hiyo saa ni usiku.
Ni usiku.
We. So kuna msichana hapo ameshtuka, ama kijana ameshtuka, anashangaa aje. Hata mimi nimeshtuka. Huyu ni mme wako, umemuoa ama mmeoana? Wazazi walikuwa na mlienda like ile traditional, wazazi wako wamejua kwenu wake kujua hivyo.
Walijua.
Mm.
Lakini sijawahi kuwaambia.
Eh.
Juu sasa wakati ule nilijua, niliona sasa nitaenda kuanzia wapi?
Mm.
Sikukuwa niwaambia.
No, ulikuwa umewaambia.
Lakini baba yao alikuwa anajua.
Mhm. Juu kijiji unasema ilikuwa inajua na babake alikuwa anafukuza vijana. Hujawahi kaa na baba yake chini ukamuuliza one on one like hivi na hivi na hivi?
Singeweza juu mzee yake alikuwa mzee.
Mm.
Sasa mimi kwetu niyo last born na yeye alikuwa last born.
Mm.
Sasa wasee wao walikuwa wakubwa, singeweza kuingia ndani tena. Hiyo wakati hiyo tulikuwa tunaona kuuliza mambo ya kulala ilikuwa shida sana, aibu.
Aibu. Mhm. Hukuongea na mzazi wako kando umwambie, hey, mzee mume wangu analanga na wanaume wengine.
Singeweza. Lakini sasa saa ile nilitoka huko tulikuwa tunaongea na hawa na bibia wenye wameolewa huko, yani airu in-laws wa bibi zao, nilikuwa nawaambia, wananichekelea, wananiuliza kwani wewe hukukuwa unajua?
Mhm. In law.
Kaambia mimi sijui. Sasa akiniambia nilale kwa kiti, si ni heshima nawapea juu ni watoto.
Mm. Mm.
Sasa wakati ule nijua hata hatakagi tuongee na yeye, hata sitaki kumuona.
Mhm. We.
Stori yako iko na mambo.
Sasa mi nakaa hivyo.
So after hapo wewe tena unatoka kwa hiyo ndoa, unaenda, unaacha watoto. Hao watoto kwanza hujaniambia jinsia yao ni gani, kwa sababu hapa imekuwa moto, lazima tujue jinsia ya watoto wako. Ni wasichana na wavulana ama nani?
Niko na msichana mmoja na kijana wawili.
Na uliwacha vijana na huyo mzee. Huku unaogopa atawafungua pia?
Singeweza kuwabeba juu sikukuwa pahali ya kuwapeleka.
Uliwahi ongea nao kama pengine baba yao alikuja kwa najisi?
Hajafanya hivyo. Lakini vile anafanyaga, hatakagi wakae nyumba moja. Yeye anatafuta nyumba nyingine, anakaa huko.
Oh, anaweka huko.
Tena hata alioa bibi mwingine na wakakosana
Juu ya hiyo maneno.
juu ya hiyo maneno. Juu hatakagi akae na bibi kwa nyumba, yeye anataka kukaa kwa nyumba yake na wazee. Kila siku anakuwa na wazee huko.
Mi niulizaje, hao watu wenye mzee wako alikuwa kama umri ngapi?
Alikuwa na miaka 22 akinioa.
Hii tabia alianza na hiyo miaka 22.
Pengine alikuwa ameanza mbele. Alikuwa ameanza mbele juu wale walikuwa wana sasa kutoka nitoke kwao ndio walikuwa wananiambia. Wananiambia hata sisi tulikuwa tunastuka vile tulikuwa anakaa. Juu hakukuwa anataka mambo ya wasichana, alikuwa anataka tu mambo ya wazee.
Ya wazee. Na nikuulize, hiyo miaka 22 akikuoa ndiye wewe uliona ndiye alikuwa, yani ndio nasema wewe kuona ulimuona na akianza kulala na wanaume ama kuletea wanaume kwa nyumba akiwa na miaka mingapi?
Unajua mimi nikiolewa nilimaliza miaka kama 3.
Ndiye
Nikipata first born siku hiyo hakukuwa na lete, lakini alikuwa na urafiki sana.
hakuwa na vijana.
Wanakuja wanakaa, alafu anawasidikisha. Hata saa zingine analete baiskeli, anaenda kulala. Akaniambia kulienda kukanyesha, kulikuwa usiku, sikurudi.
Pia angelala huko.
Hata alikuwa analala huko hata wiki moja huko nje.
So wanawake like wasichana wakuwe keen, your husbands will be taken away by fellow men. Ati huyu ni rafiki ya mume wangu, utawaongelesha, si ndio? Manake ni somo ulijifunza. Mimi nataka uniambie wanaume wa umri kama ngapi ndio wangekuja, wazee ama vijana wenzake ama wazee sana, ndio tujue.
Wa kijana hawa wadogo kutoka miaka 10 mpaka 16. Juu wa mwisho ule nilijua alikuwa na miaka 16, alikuwa form 1.
Form 1.
Huyo wa mwisho alikuwa form 1. Sasa alikuwa anatoroka shule, anakuja analala. Ninamuuliza, unakuja kulala na uko shule? Baba yako anajua alikuwa boarding. Alikuwa anaenda kumchukua. Saa hiyo alikuwa ameanza kuwa na pesa.
Oh, anatoroka tu.
Anaenda anapeana shule, anakuja na hiyo kijana. Sasa nilikuwa namuuliza, mtoto wa shule anafanya nini nawe?
Unafanyia nini?
Sasa siku hiyo nitachapwa. Sasa shida yenye ilikuwa siku hiyo, nilikuwa nimemuogopa. Juu sasa nikimuuliza swali nachapwa.
Ukimuuliza swali wewe unachapa.
Sasa hawa kijana ndio ninakuwa naongelesha.
Ndio kuna vijana ndio ungeweza kuongelesha tu.
Sasa mimi nakiwauliza, hataki kuwawacha kwa dakika 2. Hakukuwa nataka tuongee na hao. Akiona ni tumeanza kuongea, anawaita. Sasa huyo wa mwisho ndio nilijua, juu alikuja akaniambia vile hiyo amemfanya.
Na ni
Tulikuwa tunamuita baba au dadi.
huyu mwenye alikuja kuambia alimfunua nguo
Akamfanya hivyo.
akamnajisi. Wewe mwenyewe ulikuwa unahisi aje? Na yani kuna ile yenye mwanamke kama mwanamke, kuna ile feeling yenye utakuwa nayo ukisikia mwanamke mwenzako amekunyang'anya bwana. Wewe unasikiaje ukisikia mwanaume wenzako, yaani si wanaume wenzako, bwana yako anatoa, unajua uchi wenu ni siri yenu, anapeleka kwa wanaume wenzake, ambapo si wanaume tu, ni vijana wa umri mdogo. Hiyo kitu ilikukwaza kiwango gani?
Hata nilikuwa nimenunua dawa nikunywe, nikufe. Lakini nikajua kuna Kitu ingine, mi nilikuwa nimeokoka wakati huyo. Kwa hivyo singekuwa naongea na watu wengi, lakini nilijua kuna Mungu wa wakati mwingine. Sasa ndio niliamua nitoke kwake niende nikaangalie pahali pengine. Lakini kutoka siku hiyo, saa ile nilijua sitakaki kusikia maneno hiyo. Nilikaa na hiyo uchungu. Hata saa hii nikifikiria hiyo maneno nasikiaga uchungu. Juu nilikuwa nataka ndoa. Sasa imeharibika. Na sio mwanamke amekuharibia. Ni kijana, ni kijana.
Mwanamume, vijana, ushoga, shetani.
Sasa sikujua, siku hiyo sisi hatukukua tunajua mambo ya ushoga. Sasa ukimuuliza, hata ukiambia wengine mwambie, hawa kijana wanafanyaga nini hapa? Ananiambia, si uulize mzee yako. Sasa ukimuuliza anakuuliza wataona kuudhu nini? Sasa hiyo vita ikakuzidi. Nikashindwa kabisa.
Hivi wewe na hao watoto wako vijana, umepata nafasi ya kuongea nao ama tangu utoke kwa ndoa hujai? Umewahi nao?
Tulikuwa tunaonana nao, lakini wakati ule aliwapea shamba, juu alinunua shamba. Akiwapea shamba akawaambia, ule nitasikia ameenda kwa mama yake, nitamnyang'anya shamba. Kwa hivyo sasa mi nikawaambia, mimi sina shida, mi nimezoea na nitakaa hivyo. Nyinyi kaeni huko na mimi nikae kwangu.
Na we kama mama, umewahi chukua nafasi ile ya kuongelesha mtoto wako kwa sababu inajua hiki kitu kilikukera sana, si ndio? Ungependa mtoto wako akuwe hivyo? Hapana, si ndio? Umewahi kaa na mtoto wako chini ukamueleza baba yenu wako hivi na hivi, hii tabia sitaki kuona kwenu. Umewahi tafuta nafasi kuongea nao kuhusu hilo swala la ushoga?
Mi nikiwaona naonaga baba yao. Sitakagi tuongee. Hiyo uchungu haijakuisha kwa nini?
Najua ni mtoto wa baba yao, lakini kama unaona baba yao, unaona pia tabia za baba yao ndani yao.
Hawakuagi.
Kama huoni hizo tabia, mbona usiende tu waongeleshe?
Hapana. Singeweza. Juu sasa nikiwaona tena ule asikie tulikuwa na hawa watafukuzwa.
Hapana.
Na mimi sina pahali ya kukaa. Mimi ninakaa kwa wenyewe. Sasa hiyo ndio shida inaniumaga. Siwezi waongelesha juu wakifukuzwa wataenda wapi? Msichana ako na watoto wawili na anakaa tu hapo. Sasa nitawachukua niwapeleke wapi? Sasa nilisema nikase roho, nikae peke yangu, hata kama nikukufa ningekufa, si wangekaa tu. Wakae kwao na mimi nikae hapa.
Na wewe umewahi chukua nafasi pengine ama before hili swala lifanyike la wewe na mzee wako, kugundua mzee wako ni shoga, umewahi chukua nafasi ama umewahi pale mbeleni kusikia ama uliwahi kuwa umewahi sikia mwanamume anaweza lala na mwanamume mwingine?
Hapana, sikukua. Nilikuwa na umri dogo, si nilikuwa na 18. Sasa sikukuwa najua. Tena kwetu kulikuwa kari. Ukitoka kutoka saa 12 unakuwa kwa nyumba. Sasa huyo ndio wa kwanza.
Hujawahi sikia hata kwa story, hii story ya gay, ya ushoga?
Unajua sasa nilisikia nikiwa nimeolewa. Tena unasikia hataki niende pahali. Tunakaa tu hivyo.
Hivyo tu. Na kisa gani kingine chenye umesikia kando na mzee wako kabla hatujarudi kwa story yako cha ushoga? Pengine chenye ulisikia ya mume wako ndio ilikuwa ya kwanza, ingine ulisikia ni gani kando na mume wako?
Nimesikia mingi.
Gani yenye ilikuboss sana?
Juu sasa hawa kijana huyo mmoja, iko mmoja alikuja akanifungulia roho. Akaniambia mzee yangu ndio alimharibia mambo yote. Juu alikuwa analala na yeye, huyo kijana alikuwa amekuwa mkubwa. Alikuwa analala na yeye na alikuwa analala na bibi yake.
What? Aliingia kwa familia ya wenyewe,
Kwa familia ya huyo kijana walianza na yeye.
alianza
Akakomaa sasa akakuwa ameoa. Akioa alikuwa analala na bibi yake. Juu akioa yeye ndio alimpelekea mahari.
mzee wako.
Mzee yangu.
But huyu kijana alikuwa girlfriend ya mzee wako.
Ya mzee yangu.
Gay, shoga. Mzee wako akamsaidia kulipa mahari.
Kulipa mahari.
Kulipa mahari akaanza pia kulala na bibi yake.
Akaanza kulala na bibi yake.
We.
So mzee wako alikuwa shoga mkubwa.
Alikuwa mbaya.
Sasa huyu kijana alikuambia nini?
Aliniambia mzee yangu ameharibu kwake. Sasa nikamwambia vile mi nilitoka huko, mi sitakagi kusikia maneno yake. Sitakagi hata hatujawahi kutana naye hivyo kwa macho kwa macho. Juu nasikiaga uchungu.
Huyu kijana.
Nasikiaga uchungu.
Mbona hukuuliza huyu mzee ama kumkashifu huyu kijana kumwambia wewe ndio ulininyang'anya mzee wangu, hata wewe sikia hiyo uchungu. Hukumwambia hivyo?
Si mimi nilikuwa namwambia. Nikamwambia hata sio bibi yako, hata watoto yako atalala nao.
Dunia imeenda wapi?
Juu nilikuwa nasikia vibaya sana.
Pole sana. Pole sana.
Mi nasikiaga mbaya, lakini sina kitu ya kufanya juu hiyo ilimwagika. Sasa mi nakaaga peke yangu, sikai na watoto, sina watoto. Juu sasa hata sitakagi kujua wenye wanafanya. Wakifanya kitu hawaniiti.
Hawakuiti.
Hawaniiti. Sasa nimepewa pahali ya kukaa, nakaa hapo. Sasa hiyo shida niko nayo ya baridi. Sukuma tu hivyo. Mtu akiniona ni mzuri kunipea.
Ni hivyo tu, si ndio? Na pengine umaitafuta elimu ama kuongea na mama wenzako kuhusu hili swala la mume wako kuwa shoga, na walikuadvise aje? Ama walikuadvise mume kuwa shoga ni right way kutoka kwa ndoa juu ya mume ni shoga, ama walikuambia ukae pale uvumilie ndoa?
Unajua wakati huu hiyo sikukuwa nimeerefuka ati ninaweza ongea na watu. Tena hakukuwa anataka kuniona na mtu. Hakukuwa.
Nasema na sasa baada ya wewe kutoka kwa ndoa, after umeshatoka kwa hiyo ndoa.
Sasa ndio nilijua ni mbaya. Tena nikaambiwa wenye wanafanyaga hivyo hawatakagi wa mama.
Haya, tuambie uliambiwa nini sasa na nani?
Huyu iko rafiki yangu tuliongea na yeye, akaniambia mzee akizoea kulala na soga hatakagi kusikia mwanamke, anasikiaga mwanamke ni baridi. Tena ile maneno ingine anaweza fanya, anaweza kuambia wewe ataenda na wewe na nyuma. Ati wamezoea kwenda na wamama na nyuma. Sasa hakukuwa amefika hapo.
Hajawahi kufika hapo kukuambia.
Hajafika hapo. Sasa vile ninaweza ambia wasichana, ukiolewa kuwa makini sana, jua vile bwana yako anafanya. Juu wengine wanajifanyaga wazee na ni wanafanya mambo mbaya sana.
Ni wamama.
Kama huyo wangu alikuwa ameokoka.
Wewe tuambie sasa.
Alikuwa ameokoka, alikuwa wa kanisa, na ile maneno alikuwa anafanya ni mbaya sana.
Angekaa kwa watu uone huyu ni wa kanisa huyu.
Na kuiba. Acha.
Anaimba soprano.
Aha. Ule wa mwisho.
Sauti nyororo, mwanamume. Unaona, mimi niliokota wa Yesu.
Sasa na ile anakuwa anafanya. Lakini hiyo ndio iliniuma sana.
Hii ya ushoga. Hawa vijana walikuwa na watoto kwa kanisa.
Wengine wa kanisa, wengine wa shule. Unajua sasa wewe ukienda pahali wewe ni mgeni, hujui watu wengi. Wewe unajua unaona kijana wanakuja, najua ni mtu ya kanisa, anafanya hivi. Sasa wewe huwezi uliza, siku umefika, tutalala na hawa kwa kitanda. Juu wamechelewa wataenda kesho. Wewe una mambo. Juu wewe hujui kama kuna kitu kama hiyo.
Mama, uko na story na mimi nataka tu bado nikusumbue mpaka utuambie kila kitu, si ndio? Naona umefunguka na msichana ako hapo nje, pengine ana date mtu ni shoga ama msichana ni lesbian. Tunakemea hiyo tabia, si ndio?
Kabisa.
Mimi hata hii show yangu hatukubali LGBTQ, hapana, si ndio? Hiyo mambo kama wako na rights watafute kwingine, ama namna gani?
Sasa wamama tunakuwaga na shida sana. Juu ukiuliza kitu unachapwa. Lakini mtu akipata mzee ujue ndani yake. Juu sasa huyo alikuwa ananiambia sisi tunaenda kesha, anaenda anamaliza siku 3. Mimi sijui kwenye ameenda. Juu sasa ukiuliza ni vita. Si sasa pengine alikuwa anaenda tu kwa hiyo kijana ya.
Huyo kijana yake. We, hizi ni vitu zenye amefanya kwa macho yako hivi.
Kabisa. Kabisa kulala hapo hata unaambiwa amka ualale.
Kijana.
Huwa analala hapa, we amka lala pale. Hata watoto walikuwa wananiuliza, kwa nini mama unaamkaga unalala kwa kitanda?
Wanashangaa.
Unalala kwa kiti na baba analala na wazee kwa kitanda yako. Hata kamoja kaliniuliza, kwani mamu hata sisi tunaweza lala hapa kwa na baba? Nikaambia hapana, hiyo ni kitanda ya mzee na mama. Na ananiuliza, na huyu kijana wanalala na baba kwa nini?
Kwa sisi tunaita kwa kizungu matrimonial bed. Ni kitanda cha heshima. Hata mgeni haifai alale hapo. Lakini wewe ulikuwa unadhania huyu ni mzee wako, ni mtu wa kanisa, wacha alale na hao vijana hapo. We, kumbe ni mashoga.
Saa ile nilijua nilijidharau, hata nilinunua dawa nikunywe nikufe. Juu sikukuwa najua.
Too bad.
Hiyo shida sikukuwa nimeijua, lakini sasa ilikuwa imemwagika.
Maji yashamwagika. Na yeye mwenyewe hajawahi jitetea ama alijitetea aje?
Wapi? Kuongea naye. Kutoka siku ile nilitoka kwake, alikuja na bibi akaniambia huyu ndio nitaoa. Nikamwambia uoe na mimi hakuna siku nitakuuliza swali. Na sijawahi uliza, na ametupa huyo na akatupa mwingine.
So tuseme alikuwa anawatumia nyinyi kama tu kuonesha jamii mko.
Kama nini? Tuko pamoja.
Mungu arehemu manzi. Na hivi tumeanza 1990. We, before hata si tuzaliwe.
Kijana wangu ni wazee. Ndio sitakagi kuwasumbua wakae huko.
So hizo ndio stori za ushoga zenye we mwenyewe ume experience.
Mimi nimejionea kabisa kunayo. Na
Kumaanisha sa na sio
sio huko kwa barabara, kwangu kwa nyumba.
kwa nyumba. Mtu hapo nje, msichana anadhania ako na boyfriend, ako na bwana, kumbe umebeba shoga.
Mi nilikuwa mmoja, lakini sikukuwa najua. Lakini mzee yake alikuwa, baba yake alikuwa analeta shida sana. Sasa mimi namuuliza, baba unaleta shida ni si hawa ni watoto ya wenyewe? Juu sikukuwa najua, lakini yeye sikujua.
Kumbe hujui hao ni wake wenza wa kiume.
Sikujua. Lakini siku ile nilijua. Nilikuwa nasikia baya sana, hata nilikuwa naona sitaki kuwa uhai. Hata tafadhali nikufe juu watu wananionaga aje.
Pole sana. Mimi ningependa uchukue dakika zako. Mimi nataka nikupatie nafasi uongee na mume wako, umwambie kitu.
Hapana. Hapana. Mzee hapana. Sitaki.
Sawa. Nataka basi uongee na hao wanaume wenye wako kwa ndoa na ni mashoga, wanakandamiza bibi zao haki, badala waambie tu ukweli, mimi ni shoga, wachana na mimi. Anatumia mwanamke kama cover, vile wewe ulitumiwa kama cover. Hao wanaume, mume wako ni mmoja wao, si ndio? Nataka uongeleshe kiujumla, waambie kitu, kwa sababu unajua hiyo kitu utawaambia inatoka kwa roho yako na ni ya uchungu sana. Waongeleshe.
Mimi vile ninaweza waambia mama, bwana yako jua kwenye anaenda. Na ukiona kitu unaona sio ya kawaida, ambia mtu.
Huyo ni hao sasa ni mama unaongelesha.
Ongea na mtu umwambie mimi naona hapa sijawahi ona. Lakini mbaya sisi wa mama kujitoa, kuongea na watu kusema inakuwaga shida sana. Kama umeolewa na bwana anakupiga, mtu anasikiaga uoga. Lakini kuwa na mama mmoja, unaenda unamwambia kila kitu. Au unaambia mama ya huyo mzee, unamwambia mimi naona hawa kijana wanafanya mbaya. Juu kama mimi vile ilianza, ningejua hiyo maneno haingeendelea. Juu mimi nilikuwa na support bwana yangu. Baba akileta shida, mimi namwambia si hawa ni watoto ya wenyewe. Juu sikukuwa najua. Ukiona kijana analetwa na bwana yako, fukusa. Usikubali alale hapo. Kuna maneno.
Mmesikia, mmesikia? Kuna mambo inaendelea, mambo ya shetani, ya ushetani.
Iko.
Fukuza huyo kijana.
Fukusa kabisa. Na usikue una nini na huruma.
So ladies, usikuwe tu insecure na wasichana peke yake, hata vijana fukuza.
Fukusa.
This is a real story from her.
Kutoka kwa roho yangu, na ninasikiaga uchungu sana.
Na pengine pole sana. Na kabla hatujaenda kuongelesha sawa wanaume, mabwana ambao wanadanganya na wana vijana wadogo, nataka utuambie nini wewe ilifanya. Najua ulisema lightly tu, si ndio? Hata msichana atauliza na wewe mbona huku ongelesha baba yake ama mama yake ama watu wengine mapema?
Unajua singeweza. Juu sasa nikienda kwa shamba tuko na yeye. Akiona tunaongea na mama yake anamtusi. Sasa tutakaa kama wiki 2 bila kuongea na yeye. Hataki tuwe tu close na mtu. Nikitoka kwa church tunaenda na yeye kwa nyumba, yeye anarudi. Sasa kuenda kwa watu hakuna.
Hakuna.
Ukiona mzee kama hiyo ujue anaficha kitu.
Kweli. Kweli. So na mtu atauliza wewe hiyo ndio ilifanya, na pengine kuna mtu ako tu kama wewe pia anakaziwa hivyo. Nini anaweza fanya ndiye aongee sauti asikike ama aulize? Nini atafanya?
Simu siku hizi iko.
God.
Wakati huyo hakukuwa na simu.
Hakukuwa na
Sasa ni uende kwa mtu muongee na yeye.
kweli.
Na tena ukiambia mtu kitu anaona kama ni unamdanganya.
Aha.
Lakini siku hizi ukiongea na simu, unapigia mtu simu alafu unafuta hiyo message.
Kweli.
Unafuta hata kama atakuja kuchukua simu hataona wenye umempigia.
Kweli. Hiyo ni message kutoka kwa mama. Anasema yeye wakati wao hakukuwa na simu, hakukuwa na technology. That's why alijipata pahala pale. Now you are a lady, you are a girl. Unaona hii tabia mume wako ako nayo ya kuleta vijana wadogo wa shule. Vile anaongea si wazee, vijana wadogo. Wewe unadhania tu mume wangu ni wa church au vijana wako Sunday school, wamesema ni wache bedroom, wacha niende sitting room, wacha nilale sito, wacha malizane na vijana wanafanya Bible study bedroom. Your matrimonial bed. I'm sure out of 10, 5 hizi vitu zinaendelea. Unaweza pingana kama mtazamaji, but these things are going on and we are rebuking them with the strongest words possible. Stop it. Na wasichana, just walk away. Hakuna any other thing ya kufanya. So nataka leo mama najua watu wengi tunajifunza, tunaelimika tukisikia story kama hizi, real life stories from people. That's why I tell you people, keep on subscribing, keep on checking our videos here. So ningependa uongeleshe huyu mndume ambaye anafanya hii tabia. Ana frustrate, anaumiza mume wake kukicha, kila jioni anamuumiza, kuleta vijana, hampatii haki yake ya ndoa. Niko sure hata walikuwa anakunyima, anasema wewe ni mbaridi. Ongelesha huyu mwanamume, muongeleshe kama ni kumkemea, muongeleshe kama ni kumwambia abadilike.
Mimi kile ninaweza ambia wanaume, kama hutaki mama wacha kumuoa. Juu sasa unamuweka baridi. Tena ujue huyo mama ni kama vile wewe umezaliwa. Ujue hakuna shida ingine. Msichana anaenda anaolewa juu anakutaka. Sasa ukimwacha unataka aende wapi? Na ndio unaona watu wengi wa mama wengine wanaenda kutafuta hata kijana wa kulisha. Juu hiyo shida ikikuja hakuna kujibu nini, ni lazima ufanye. Unaenda unatafuta kijana wa kulisha hata kidogo, hata wenye uwezi nini. Ona kama hiyo bibi yako anaweza fanya. Fanya kwako mambo yote, wachana na hawa wa kijana. Kama ni wa kijana, kaa na wa kijana. Kama ni mama, kaa na mama.
Kaa na mama. Watu wafanye maamuzi.
Maamuzi, ufanye uamuzi. Kama mimi angeniambia yeye amepata wa vijana, mimi ningeenda na roho safi.
Vijana. Roho safi.
Lakini sasa yenye nilisikia mbaya ni juu mimi ndio nilijulia.
Pole. Pole.
Asante.
Na imani tumejifunza na huyu mama ako na story. Si watu wengi wanaweza open up hivi kuja kwa media sana sana kuongea mambo ambayo wamepitia. Ukiona wanaongea hivi washapona. Mi nasema people come here, they are heroes and heroines of their own story. Mtu angependa mama akupate siku hii ya leo, hii conversation iendelee. Pengine mume wake ana behave hivi na hivi, anataka hey, Bob hajamaliza kuuliza maswali, ako na maswali angependa kuuliza. Sasa hii umesema uko na shida, uliongea ukasema matiti, mtu akiona hii mwili yote side moja iko na shida. Mtu angependa kusaidia na bills za hospitali na vitu zingine. Atakupata kwa nambari gani ya simu?
Anaweza nipata 0729 23, sorry, 0723 990 409.
49.
Mungu awabariki sana na keep it locked at Bob Shakwila Show. May God bless you. Subscribe, turn on the bell notification and let's continue praying for this mom. Praying for your children. Mi naomba sana watoto wako wasifate tabia. Unasema ukiona una sura ya bwana yako.
Hawana.
But mi nataka ukiwaona leo uwaone tu kama bwana yako, but usione tabia ya bwana yako ndani yao. Hata kama wanaweza kuwa waliteleza mahali, Mungu awarehemu, Mungu awaokoe. Tunajua hakuna siku yenye mwangaza unapigana na giza.
Na giza.
We shall pray for them, we shall pray for you. Mungu akubariki sana. Si ndio?
Asante.
Mungu akubariki sana. My people, keep it locked. Bye bye.